Safi, mambo vipi?
Safi bwana.
Safi, mambo zaidi.
Umeona chuma ile?
Ipi hiyo tena?
Ile ya kuogelea.
Ah, sijaona, ndio kwanza nazungumza afu sijakuelewa unapozungumza kuogelea Fabian una maana ipi?
Kuna mtu kaogelea tope jana. Juzi.
Nani huyo Fabi? Mbona hutaki kunyosha maneno na unayakata kata tu?
Hujanunua clip?
Hapana, sijaona. Sijaona clip yote Fabi.
Hujanunua?
Nini tena ninunue? Nimenunua jana samaki changu tasi kole kole nimenunua.
Ah, ni clip hujanunua?
Clip ipi?
Ya juzi uliokuwa unauza wenzako.
Fabi, labda nikueleze kitu kimoja. Mungu aliposema ole wenu waandishi wa habari na Wafarisayo, naamini kwamba maneno yamekwenda kukamilika.
Kwa nini Kisugu?
Unapotaka kuzungumza na Kisugu, unazungumza mtu ambaye ana educated sana. Ni mtu ambaye amejaliwa na Mwenyezi Mungu kuzungumza. Huo ndio ukweli. Kwa sababu kila mmoja na kipaji chake na kila mmoja anapaswa kujisifia. Leo waandishi nashindwa kuzungumza vitu ambavyo vilikuwa vya msingi na vya maana. Kila mmoja ameshika clip, clip, why clip? Fabi, jana tulikuwa na tukio kubwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fabi. Waziri mwenye dhamana habari, sanaa na michezo Mheshimiwa Paulo Makonda alikuwa anazungumzia bajeti ya Wizara ya Michezo habari. Waandishi mmeshika clip, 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 clip. Kama mnaamua kwamba kuuza, unaweza kuuza chochote ambacho unakitamani, ambacho wewe unaamini unaweza kukinunua. Na inategemea katika kitu ambacho unachokiuza nani anakwenda kununua. Leo Fabi, mimi nikupe historia moja ndogo tu. Asubuhi wakati naamka na mwanangu Faris na mjukuu wangu Intisari, baada ya kunisalimia wananiambia, mzee, leo tunatamani tuongozane na wewe wakati unakwenda kituoni, sisi tunaelekea shule. Nikamwambia sawa wanangu, twendeni. Tulivyofika karibu na shule wakanambia twende tukanunulie, wanataka nini? Kachori ndicho ambacho kilichokuwa kinauzwa. Leo Fabi, nikuulize wewe, saa 12 asubuhi unaweza kununua kachori wewe? Kwa nini huwezi? Kwa hiyo kama unaamini wewe Fabi huwezi, na mimi siwezi kuingia mambo ya kitoto kwenda kununua. Nenda kawaangalie watu ambao wanaokwenda kununua hiyo clip, uweza wao na mtazamo wao ukoje, brain yao ikoje? Kwa sababu Haji Sunday Manara aliwahi kusema wenye mtazamo wako wangapi? Wako wawili. Jana msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali, nampongeza, amemwongeza mtu mmoja anaitwa Dosa Yanga. Ahmed akasema katika wale wawili naomba wana Simba muongeze na huyu. Wewe wangapi? Hasa katika ile list sijui mnasema clip, kuna mmoja akanunua ile clip, kufika jioni anampigia simu, bwana, kama mipango yako iko vizuri nifanyie 10,000 na mimi watoto wangu wakaishi.
Ah, Kisugu uongo bwana. Dosa.
Mzee wa Mokote.
Sio Dosa.
Leo ukitaka kujua nenda ka challenge brain ya mzee wa Mokoto. Saa 8 na dakika 45, ushahidi nao kwenye simu. 8 na dakika 45. Cameraman njoo uvute. 8 na dakika 45. 8 na dakika 45. Ananitumia clip ile amenunua kwa shilingi 5,000 mzee wa Mokoto. Inafika saa 12 jioni hii hapa. 12 jioni anaambia Kisugu na hali mbaya nifanyie mpango 10,000 watoto wangu wakale. Yuko sawa sawa. Leo hii nenda kawatafute watu wote walionunua ile klipu. Twende tukawapime hospitalini Muhimbili kama wako sawa sawa.
Kwa hiyo na waliotengeneza pia wako sawa sawa.
Katengeneza nani? Ali Shabani Kamwe na Abdul Aziz. Wazee wa vilio.
Kwamba nao hawako sawa sawa.
Fabi, waandishi wa habari tusimame kwenye misimamo. Twendeni tukazungumze vitu ambavyo vitaleta maana na tija kwenye football yetu. Leo hii kama goli linafungwa Tanzania, mtu anakwenda kuposti Uingereza ameshacheza mpira dunia ikamtambua. Hivi ndio vitu vya kukaa vya kuzungumzia, kuona namna ambavyo ligi yetu inaendelea kuwa bora zaidi na inaendelea kuwa maarufu kupitia Simba Sports.
Kwani Kisugu
Juzi ni jana nilikuwa naangalia, kuna mtu mmoja anaitwa Albadawi, huyu ni Morocco, ingia kwenye peji yake inasema Albadawi. Ingia.
Kwenye peji yake, huyu ni Morocco na inasemekana kwenye East Africa, kwenye bara la Afrika nzima, huyu ndo nani mwandishi wa habari mwenye followers wengi kwenye peji yake, ana watu 14,648, 14,648. Amekwenda kuposti goli la Clatous Chota Chama.
Vitu vya muhimu.
Leo Fabi, na mwili wako vuta picha. Goli hili ndo kama angekuwa amefunga mchezaji wa utopolo. Kuna bango saizi la jiji Dar es Salaam lingebaki kukosa kuwekwa zile video.
Lakini si goli halijawasaidia.
Kwa hiyo lazima tuzungumze vitu ambavyo vyenye quality, vitu ambavyo vyenye historia. Leo goli la Chama linabaki kwenye kumbukumbu la historia, na nitamuomba Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo likakae kwenye vimba vya kumbukumbu ili vizazi vyetu na vizazi waje kufanyaje? Waje kuona historia magoli bora yalifungwa katika mechi iliyokuwa ya dabi ya Simba na Yanga. Leo mimi ninavyojua uelewa wako Fabian, mmoja katika vijana waandishi chipukizi bora, na ndio maana mpaka hivi sasa katika peji yako nimepita hujawahi kuposti chenga Fabian, kwa sababu unajua kama utaamua kuposti chenga kwenye akaunti zako, chenga ngapi utaposti? Kuna mtu alipigwa tobo hapo akakaa chini akaomba maji. Asalamu alaykum, nashukuru sana waandishi wa habari. Peji yake huyu ni Morocco na inasemekana kwenye East Africa, kwenye bara la Afrika nzima, huyu ndo nani mwandishi wa habari mwenye followers wengi kwenye peji yake, ana watu 14,648, 14,648. Amekwenda kuposti goli la Clatous Chota Chama.
Vitu vya muhimu.
Leo Fabi, na mwili wako vuta picha. Goli hili ndo kama angekuwa amefunga mchezaji wa utopolo. Kuna bango saizi la jiji Dar es Salaam lingebaki kukosa kuwekwa zile video.
Lakini si goli halijawasaidia.
Kwa hiyo lazima tuzungumze vitu ambavyo vyenye quality, vitu ambavyo vyenye historia. Leo goli la Chama linabaki kwenye kumbukumbu la historia, na nitamuomba Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo likakae kwenye vimba vya kumbukumbu ili vizazi vyetu na vizazi waje kufanyaje? Waje kuona historia magoli bora yalifungwa katika mechi iliyokuwa ya dabi ya Simba na Yanga. Leo mimi ninavyojua uelewa wako Fabian, mmoja katika vijana waandishi chipukizi bora, na ndio maana mpaka hivi sasa katika peji yako nimepita hujawahi kuposti chenga Fabian, kwa sababu unajua kama utaamua kuposti chenga kwenye akaunti zako, chenga ngapi utaposti? Kuna mtu alipigwa tobo hapo akakaa chini akaomba maji. Asalamu alaykum, nashukuru sana waandishi wa habari.
Simba!